Sport Club amepoteza goli 1-0. Kwa kweli kama shabiki wa Young Africans, una kipi cha kuambia mashabiki kuhusiana na mechi hii ambayo mmeshinda goli 1-0?
Kwanza kabisa mi mwanzo nilishasema mi hapa leo nimekuja kuzika tu. Simba alishakufa misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo msimu huu amejitengenezea mwenyewe sanda kwenye jezi yake. So leo nimekuja na sanda hii hapa. Okay, tusiwazike na jezi. Nimewaletea sanda hii hapa. Umeona? So hii sanda niko nayo hapa, ila pia nataka niweze nimvalisha Ahmed Ali hii sanda nitakuwa kuvaa.
Unafikiri Simba Sport Club ilifeli sehemu gani mpaka wameruhusu goli moja, goli la ushindi ambao amepata Young Africans?
Tatizo walishafeli toka mwanzoni. Tushawaambia kwamba sisi ni wanaume, sisi wananchi ni wanaume, msituletee wavulana. Wao wameenda kuokota wavulana huko uchochoroni, hawana sijui hawana pa kulala wala pakula, wamewastili eti ndo wachezaji waje wacheze na sisi. Umeona, ingia akilini, sisi wanaume hatuwezi cheza na wavulana.
Unafikiri labda kikosi cha Simba ambacho kimecheza leo, unafikiri kitakuwa na muunganiko baadhi ya mechi ambazo zitachezeka ligi kuu?
Yaani msimu huu Simba ajiandae, ataoga mvua ya magoli mpaka hata umeona hao wauni waliosajiliwa ajiandae kufukuza benchi la ufundi wote mpaka na wachezaji, kwa sababu pale hamna kitu, hamna kitu.
Mechi inayofuatia mnaenda kucheza na Azam FC. Una kipi cha kuambia mashabiki wenzako kuhusiana na fainali ambayo itachezeka Jumapili?
Mzee wangu Azam wao wenyewe ukiwauliza wanajua kwamba wakutana na mwananchi nini kinatokea. So hapo mimi sina, yani ni mwendo wa kuzika. Yani umeona katika ligi kuu hapa bara hapa Tanzania hapa si hatuna mpinzani, si tuko huku mzee baba. Umeona leo tumezika huyu mbwa, kesho kutwa mechi inayofuata tutazika huyu Mamelodi. Umeona huyu tunamzika huyu ndo anayefuata, alafu Al Ahly tunaenda kumaliza huku baba. Umeona eh? Hatuna show mbovu.
Asante.
Hatuna show mbovu wananchi.
Shukrani.
Bless, bless.
Eneo ambalo limezalisha nafasi ni eneo la kiungo ambako alikuwa anahudumu Mzamiru kuja kwenye eneo la center back pale tatu pass iliyopita ikamfikia Maxi akascore goal. Hilo ndio eneo ambalo tumefanya makosa, maana yake mpira ni mchezo makosa, na ndio maana tumeadhibiwa. Na kingine ni eneo la ushambuliaji, maana yake kiungo mshambuliaji hapa kutengenezwa nafasi nyingi leo kuna eneo la ushambuliaji la mwisho.
Target tatu zilipigwa.
Of course target tatu, lakini hazikuwa nafasi nyingi ambazo tumetengeneza. Kwa hiyo eneo la playmaker bado kuna kazi ya kufanya, eneo ambalo anahudumu Shin Chazi au inatakiwa ongeza concentration kutengeneza nafasi na sisi wenyewe tuweze kupata nafasi za kufunga. Lakini pili, Steven Desse Mukwala ni eneo ambalo alikuwa bora sana leo. Namna ambavyo amesimama kwenye eneo lake hakuwa bora sana, hakuweza kuipa kashikashi defensive. Lakini eneo lingine ambalo tulikuwa bora kwenye kipindi cha kwanza ni eneo la defense, baadaye kipindi cha pili ikabadilika na ndiko ambako tukatawaliwa baada ya kutoka Dibra Fernandez Mavambo. Mimi ningekuwa ni mwalimu nisingemtoa Dibra Fernandez Mavambo, ningembakiza, isipokuwa ningemtoa Mzamiru Yassin nikamuingiza Augustine Okejepha kumkabia kwenye eneo lake, na yeye ningemtoa pale nikampandisha kwenye eneo la juu ambako ni eneo la ushambuliaji.
Kwenye leadership nyuma, leadership ni kama zero leadership, kwa sababu ukiangalia wachezaji watano wa Simba Sport Club ikapigwa penetration pasi akachukua Max akafunga. Unafikiri labda apatikane leadership ambaye atakuwa anaongoza safu ya nani, safu ya ulinzi?
Safu ya ulinzi iko vizuri sana kwa ikiongozwa na Chamou Karaboue na Che Malone Fondoh wamecheza vizuri sana, na hata makosa ambayo yamefanyika ukiangalia sio makosa mengi, ni kosa moja tu ambalo limeanzia kwenye eneo la kiungo tukaadhibiwa goli, unaelewa. Most of time clearance ball blocks zilikuwa ni kubwa sana, aerial balls wameclear sana mipira ya juu, namna ambavyo walikuwa man to man intact ilikuwa kwa kiwango kikubwa sana. Niseme tulikuwa na eneo na ulinzi bora sana leo, isipokuwa kosa moja ambalo limevalishwa kwenye eneo la kiungo ndio ambalo limeweza kuadhibu eneo la defense na tukaadhibiwa. Niseme tu maboresho ambayo tukafanya ni eneo la ushambuliaji. Tumeongeza mshambuliaji mwingine aje kusaidiana na Steven Mukwala. Lakini eneo lingine, eneo la winga, tafute winga mwingine hatari kulia. Pamoja tunaye Mutale kwenye eneo la kulia, la kushoto bado hatoshi kwenye eneo la kulia, tunahitaji mtu mwingine zaidi ili aweze tuwe na watu ambao ni hatari. Bila zote duniani kuna eneo la ushambuliaji au kuna zile parameters za ushambuliaji, kuna phase ya transition phase to attacking. Ukishindwa kupita katikati kuna centralization area, manake kuanzia kwenye defense kuja juu, manake maeneo ambayo unatakiwa kupita ili ufunge ni maeneo ya wide, manake ya flank ya kushoto au ya kulia.
Kwa lazima apate winga hatari wa kukimbia na mpira kushoto kwa kulia, ambaye anaweza kutumia inner half space vizuri na hatimaye kutumia chance na kufunga, kama ambavyo Yanga umeona wanatumia winga ya kushoto Maxi, winga ya kulia nani? Pacome, manake ndio zilikuwa drivers wao. Iangalie Madrid wa drivers wawili, Vini Jr Vinicius kwenye kulia, lakini pia wana mtu aitwa Rodrigo kwenye eneo nini la kushoto. Manake hivi kama unashindwa kupita katikati kutengeneza nafasi za kufunga, kwa hiyo mipira utatengeneza kwenye eneo la kushoto, ndio eneo ambako unaweza kupita wewe. Kwa hiyo tupate watu kama hao. Simba alikuwa na mtu mmoja tu ambaye ni Joshua Mutale ambaye alikuwa peke yake. Kulia Edwin Charles Barua alikuwa bado hatoshi. Leo hakuwa bora sana makazini. Unaona ambavyo alikuwa akikimbiza, hawezi kuifungua defense vizuri. Lazima tupate mtu mwingine mwenye mbio, mwenye kudribble, kurun with the ball, anaweza kutumia space, anaweza nafasi pesa ya kushoto au pesa ya kulia. Kushoto ni chari, kulia ni chari. Moto sana la ushambuliaji ambalo muda nafasi hata box ya mpinzani na hatimaye nafasi ya kufunga.
Ukiangalia kwa Edwin Balua pamoja na Joshua kwenye maeneo ya winga, Edwin Balua alikuwa anarudi sana nyuma, alikuwa anachukua mipira anapeka mbele, lakini alikuwa anashindwa kupiga zile cross. Mutale alikuwa anaingia sana katikati, anakuwa anashindwa kupiga zile cross. Unafikiri plan ya kocha ilikuwa ipo sehemu gani?
Mwalimu Fadlu Davids kwanza ni mshukuru kwa kufanya homework yake vizuri. Ni mgeni, hana hata wiki mbili tangu amefika Tanzania, hajaiona Young Africa nikicheza. Homework aliyoifanya kuiona kuna video za marejeo, michezo mitatu ya nyuma tuliocheza, ilikuwa ni very fantastic homework, na ameweza kufanya homework yake kumlipa. Kwa sehemu pekee ambayo alikosea ni namna ambavyo alimtoa Dibra Fernandes Mavambo. Alivyomtoa alipoza eneo la kiungo na kuwafanya kiungo cha Yanga kutawala mpira na kutawala dimba, unaelewa? Alipokuwepo Dibra Fernandes Mavambo aliweza kutawala eneo la kiungo na akawa hatari zaidi, na hapo ndo Simba alianza kucheza mpira. Pasi complete zilizopiga pasi 321, incomplete pasi 46. Ball possession ilikuwa first half tukaongoza na second half tukaongoza, manake tumecheza vizuri, isipokuwa nafasi tu ya kufunga wao wametumia vyema na wakapata goli.
Na ukimwangalia
Penalti mbili Elisasi katunyima, refari wa mchongo Elisasi, lolote bali mkute. Yaani kama kuna majini yako barabarani huko atafuta watu yamfuate Elisasi kokote alipo, yamkute huko aliko. Majini makata subiani kama yapo yakamfuata kokote aliko Elisasi. Katunyima penalti za wazi mbili. Tunafurahi dabi imekuwa na ladha kwa sababu vikosi vilikuwa vyote bora. Na kwa nini hatujalalamikia goli la Max? Kwa sababu ni goli halali ambalo hapana haikuwa goli, ilikuwa offside.
ilikuwa goli la Ziki.
Ndio maana kabla goli refa ashanyosha kibendera ashanyosha, mimi nilikuwa eneo ambalo goli halikufunga. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga wafunga goli zuri kupitia Max kuna eneo, kuna kosa ambalo tumezalisha kwenye eneo la kiungo kuja kwenye center back. Hatujakataa, umesikia unasema amelalamika. Lakini hata magoli yetu sisi tumenyimwa. Penalti ya Kijiri Kevin kwenye box dakika ya 93, refa anamwambia peta peta, bado dakika moja maliza mpira. Maana yake ana matokeo yake. Refa Elisasi akafanya shughuli zingine. Mimi namshauri tu aje kwetu nyumbani Kigoma, kuna mashamba mengi, tutampa mashamba ya kulima, alime mahindi na viazi, awe mkulima. Lakini swala la kudhulumu watu, dhambi hadharani, watu wameacha shughuli zao, unakuja kutudhulumu hapa. Elisasi refari wa mchongo hafai hata kuchezesha nondo. Yaani ile beji ya FIFA ambayo wanao ni beji ya mchongo, anatakia nyangwanywe. Yaani TFF, yaani mimi nilivyoona tu amepostiwa Elisasi ndio refari wa hapa, nikasema mtume wangu, mama yangu, nishafungwa.
Sasa kama hataki ingekuwa Arajiga pia ni
Sasa leo angekuwepo rafiki yake, pacha wake Ramadhani Kayoko, mama yangu tungepigwa hata tano leo. Angekuwepo Kayoko, rafiki yake, pacha wake. Bora hata huyu leo alikuwa anang'ata na kupuliza, alikuwa anaona aibu kidogo kuwabeba. Ni mtu wa ajabu hovyo. Yaani refari wa mchongo huyu, penalti mbili ametunyima za wazi kabisa hivi kabisa. Walai lolote bali mkute.
kwa kweli ni mchezaji gani ambaye bora kwako kwa mechi ya leo?
Dibra Fernandes Mavambo ndio mchezaji, ndio man of the match leo.
Unatamani labda Debra akata namba 10 no, sababu ni mchezaji ambaye anautaka muda wote.
Dibra mimi ni mshauri Mwalimu Davis. Ni mshauri Mwalimu Davis. Amswitch Dibra.
Yes.
Amtoe kwenye eneo analocheza sasa kama center midfielder.
Lakini namba 6 nyinyi hamna.
Ampeleke. Sikiliza, namba 6 tunaye Augustine Okejepha, tunaye Yusuf Kagoma ambao TFF pia wametuletea masuala ya michongo. Wameweka majibu ya pingamizi ya Awesu Awesu na pingamizi ya Yusuf Kagoma. Wanatupa saa 10 leo.
Na Lawi pia.
Huku ni kutuhujumu TFF. Hamliziki tu. Tumekosa ubingwa miaka mitatu. Kuna mtu anadhamini ligi vilabu 7, timu 7 na wanamjua TFF. GSM anadhamini vilabu 7. TFF ushasikia wanamnyoshia kidole.
Alafu Almas Kasongo CEO bodi ya ligi baadaye ongea vitu vya msingi, anakuja kutuambia wasemaji wenu wasichekeshe, tutawafungia. Mpira nini?
Lakini rais mwenyewe,
Hivi nani alimwambia CEO Kasongo sisi hatutaki kuchekeshwa? Nani kamwambia?
lakini
Sisi tunafikia raha kuchekeshwa.
pia nasikia rais mwenyewe ndo Simba.
Au ni ya kwako bwana, hao wote ni Yanga watuhujumu. Nikwambie leo siku hii ya ligi hii inadhaminiwa na GSM, anadhamini vilabu 7.
Tuli kwa Debra kwanza, kwa Debra.
Tulia kwanza nikwambie, anadhamini vilabu 7, huvijui? Si unavijua?
Sawa, tuli kwa Debra wakimswitch namba 10 Debra.
Sasa kwa nini TFF wasungumzie? Alafu leo wanatuletea marefari wa mchongo, tunapata penalti mbili, refari hatupi penalti. Simama kutuhujumu haya. Kama wanapanga bingwa wao watuambie mapema kwamba bingwa wao ni huyu.
Mbona mnaanza kujihami mapema?
Watuambie sasa penalti umeona au hujaona penalti? Hujaona penalti? Sasa penalti unapata upewe penalti. Sasa maana yake nini? Si maana yake anakuja matokeo yake mfukoni. Ya risasi. Yote bali mkuti.
Hapo asante.